Linaonekana kumalizika kwa kiasi kikubwa mara baada ya kocha Gamondi kuonekana amerudi katika majukumu na kuendelea na kikosi cha Young Africans mara baada ya kuweza kuzungumzwa mengi zaidi kuhusiana na sakata ambayo lilizungumzwa kwamba Young Africans wanahitaji kumwacha kocha Miguel Gamondi kunako kikosi chao, lakini baadaye akaonekana bado yupo na kikosi cha Yanga hasa katika uwanja wa mazoezi wakiendelea kufanya majukumu yake kama kawaida, na swala zima likaonekana limekwisha kuhusiana na hilo. Lakini kubwa zaidi kinachozungumzwa ni kwamba bado sakata ni bichi kabisa kuhusiana na kocha Miguel Gamondi, kwamba vikao bado vinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ujio wa kocha Molini kunako kikosi cha Yanga. Mambo hayako vizuri kwa upande wake mara baada ya ujio huo, na kuna vitu viko sio vyema kwa upande wa kocha Miguel Gamondi. Na taarifa ilivyo ni kwamba sakata la kocha Miguel Gamondi limeweza kumalizika na Young Africans bado nia yao ndo ile ile kumwacha kocha Miguel Gamondi aendelee na maisha yake mengine nje ya mpira na Yanga waendelee na maisha mengine kwenye mpira. Taarifa ndo zinadai hivyo, kama tulikuwa tunadhania kwamba sakata limeisha, ila mambo bado ngumu kwa upande wa Young Africans. Sakata halijaisha, vikao viliendelea kwa uongozi wa Yanga kwa kiasi kikubwa, likiendelea kuzungumzwa makubwa zaidi kuhusiana na kocha Miguel Gamondi na hatima yake ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini taarifa zinadai kwamba kocha Miguel Gamondi amemalizana na Young Africans hadi hivi sasa. Kinachosubiriwa ni taarifa tu kuweza kutolewa na uongozi wa Young Africans kwamba wamemalizana na kocha Miguel Gamondi, lakini unaambiwa kuna mambo ndani ya uwanja na nje ya uwanja yanahusika kwa kiasi kikubwa. Tujuze maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.